Kisa chenye mazingatio makubwa, ndugu yangu Muislam, anahadithia mmoja miongoni mwa kadhi wa moja miongoni mwa mahakama za nchi ya Kuwait. Anasema nilipata kesi moja ya ajabu sana, kesi ya mama mmoja ambaye alikuwa katika mwanzo wa maisha yake, ana maisha kawaida kabisa yeye na familia yake, na maana ndoa yao ilikuwa ya watu wa kawaida, watu wa wastani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia riziki mme wake katika biashara ya ujenzi, contractor. Ya subhanallah, mali zikazidi, wakatajirika sana, wakawa matajiri wakubwa katika nchi ya Kuwait, na walijaaliwa katika ndoa yao kupata watoto wawili wa kike. Lakini subhanallah, tamaa ya binadamu, huyo mke akaona kwamba kufuatana na madhehebu yao wanasema kwamba ikiwa kama yeye atabaki na watoto wa kike tu basi ataathirika katika pato la urithi. Kwa hivyo akaona kwamba atafute namna na mbinu za kuweza kumpata mtoto wa kiume ili apate fungu lake la kutosha katika upande wa urithi, kama vile ana uhakika kwamba mme ndio atakayetangulia kabla yake. Ya subhanallah taala. Akaanza kupiga simu na kutafuta katika internet huku na kule tiba au njia za kupata mtoto wa kiume, na kweli akafanikiwa kupata simu ya moja katika mahospitali makubwa katika nchi ya Umarekani, katika sehemu moja ambayo inaitwa Michigan. Alipopiga simu kule akaulizwa, wewe unaishi nchi gani? Akasema tupo Kuwait. Akasema usitie wasiwasi, daktari atakuwa na ziara ya nchi ya Lebanon au Lubnan, kwenda Lubnan au Lebanon. Akawa ni mwenye kutibiwa, na baada ya muda sio ina maana akapewa masindano mavidonge ili apatikane huyo mtoto wa kiume. Walillahi al-amr min qabl wa min ba'd. Hakuchukua muda ndugu zangu Waislamu, isipokuwa akawa tayari ameshakuwa ni mjamzito. Wakafurahi sana yeye na mume, lakini ilikuwa kitu ambacho hakijali sana mume, mwenye kukitia manani na kukijali sana ni huyu mke ambaye anamtamani mtoto wa kiume kwa sababu ya urithi. Zikapita siku ndugu zangu Waislamu, hali ilipofika mimba au ujauzito wa miezi minne, huyu mke akaona kwamba aende kufanya scan ajue maendeleo ya ujauzito na mtoto vipi anaendelea, akiona uhakika kwamba aliyekuwa tumboni ni mtoto wa kiume. Alipokwenda hospitali ili kwenda kupima vipimo vyake, yule daktari wa kike anamwambia hongera kwa binti aliyekuwa amekujaa tumboni. Akasema inakuwaje? Sio binti huyu, ni mtoto wa kiume, lazima awe mtoto wa kiume. Ya Allah, ya Allah, kwa nini lazima? Sema mimi nimefanya kadha na kadha na kadha ili apatikane mtoto wa kiume. Akaona kwamba sasa mtihani huu, manake skani inaonyesha kwamba mtoto kweli ni wa kike, nifanye nini sasa? Akaenda kumshauri mume wake, unaonaje tumwangushe huyu mtoto kwa sababu itachukua muda mrefu, ibaki miezi 5 ili azaliwe huyu, alafu tutafute mbinu zingine, njia miaka 2 nimlee, na itachukua muda mrefu hadi aje huyu mtoto wa kiume, sio chini ya miaka 3 4. Kwa hivyo unaonaje tumwangushe huyu? Basi mme akamwambia, kumwangusha na ndio talaka yako. Mimi naridhika na kile anachotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwangusha mtoto huyu kwa namna yote, basi hiyo ndio talaka yako. Lakini mke akawa ni jeuri, ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. Akawa jeuri yule mke, akaona kwamba atatafuta mbinu za kuweza kumtapeli huyu mke, huyu mume na kumchezea akili yake ili aelewe kwamba mimba imeanguka yenyewe. Basi akapanda kwenye kiti akajiangusha kuangukia tumbo. Alipoangukia tumbo, ndugu zangu Waislamu, mimba ikawa ni mimba yenye kuharibika, na walipokwenda kumsafisha, huwezi kuamini takliri za Allah subhanahu wa ta'ala, wakagundua kwamba mtoto alianguka ni mtoto wa kiume. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu za Uislamu, kampa mtihani huyo mwanamke. Ukimbilia, hata ukimbilie vipi, hayatokuwa isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Zingatia sana kisa hiki na ridhika na aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, mkono kwa mkono hadi peponi.